Tamasha litakuwa la tofauti sana, tamasha litakuwa tofauti, na kila mwaka huwa mara nyingi huwa sisi tunabadilika badilika kama kinyonga, na kila tunapozidi kubadilika tunazidi kufanya maboresho, kitu chetu kinazidi kuwa bora. Na hii sio siku 8 hizi zilizobaki. Wewe inawezekana ukawa umeona tumeanzia hapa, sisi hatukuanzia hapa, tuna siku 4 nyuma ndio tulipoanzia. Tumeanzia Mafinga, Iringa, sio umeelewa eh? Mpaka Iringa mjini kote tushavuruga vuruga, Buyuni kote tumeshavuruga vuruga, na mapokeo yalikuwa si ya kawaida. Kwa hiyo inaonyesha kabisa msimu huu Simba tuko tofauti, kila kitu chetu ni bora, na ndio maana mwitikio umekuwa mkubwa. Kwani mtoto wa miaka 4 ukiangalia nani child development yake inafanana na akiwa na mwaka mmoja.
Tofauti.
Kwa hiyo kila child development unapochukua ya mtoto, kila anavyozidi kukua na kunakuwa na mabadiliko mental and physical. Kwa hiyo hata Simba Day iliyoanza 2008 ukiichukua, kila unavyozidi kuja Simba Day grafu yake huwa inafanya nini? Inapanda. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka juzi tofauti na ya mwaka jana, na ya mwaka jana itakuwa tofauti na ya mwaka huu kutokana na mabadiliko ya nini? Mabadiliko ya klabu. Kwa sababu Simba Day inaanza, Simba inasomeka timu ya 104, si umeelewa, 2008. Lakini Simba Day ya sasa hivi ina maana Simba inasomeka nafasi ya tano. Kwa hiyo hata yale maandalizi yake na mambo yake basi yote yanaendana na ukubwa wa timu, na ndio maana wewe mwenyewe umeona uzinduzi wa jezi wa Simba wa mwaka huu unafanana na mwaka jana, unafanana na mwaka wa juzi. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa nini tofauti? Tumetoka kwenye kuzindua jezi bure mpaka tumekuja kwenye kuzindua jezi kwa dola 100.
Eh?
Umeelewa?
Uelewa?
Tumetoka kuzindua jezi bure mpaka tumekuja kuzindua jezi kwa dola 100.
Kwani kuna watu wanazindua bure?
Kwani wewe ushawahi kusikia timu yoyote inazindua jezi hapa kuna kiingilio? Kwanza nani kazindua jezi? Wengine mimi naona wanauza jezi tu, hawazindui jezi. Uzinduzi ndo kama ule, una arrange, watu wanakuja, wanakaa sehemu nzuri, wanakunywa, wanakula, alafu ndo wanakuja wanaonyeshwa kitu chao. Lakini leo wewe unapowaita watu sehemu kama hii ya Karume, alafu tayari 45,000, 45,000, 45,000 pale umezindua jezi. Wewe ulikuwa unauza jezi. Kwa hiyo timu iliyozindua jezi mpaka sasa miongoni mwa timu 16 za ligi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Hao ndio wamezindua jezi. Dola 100 kiingilio, alafu ukumbi ni Superdome Masaki. Sasa kama jezi ina uwezo wa kukuongezea damu, yaani ukivaa ina uwezo wa kuongezea damu, ina uwezo wa kuregulate pressure, ina uwezo wa kuregulate climatic condition. Yaani jezi ukivaa kwenye baridi inakupa joto, kwenye joto inakupa baridi. Umesoma geography? Kuna udongo unaitwa loess deposits, unapatikana Gobi Desert China. Huu udongo ukijengea nyumba huwa una tabia, kipindi cha joto unakupa baridi, kipindi cha baridi unakupa joto. Ndio jezi ya Simba, si umeelewa? Sasa wanafikiri jezi itakaa vipi? Kitu bora siku zote huwa kinajiuza, kitu bora hakitangazwi, akihitaji promo. Wewe umeona kuna promo yote inapigwa, influencer wa Simba kaka, jezi yangu hii, jezi inauzwa. Umeona? Hakuna. Watu wanatangaziwa tarehe ya uzinduzi tu. Swala la kununua watu wananunua wenyewe, watu wanavunja mpaka maduka. Kuna duka Mbeya limevunjwa la vioo, muuzaji analinga kuuza jezi, watu wakaambia usitutanie, watu wakavamia, umeelewa bwana, tuuzie. Hapo alipofika wajaiba, kwa sababu ukiiba ile unakamatwa, kwa sababu sasa hivi ni mwendo wa kuskani. Ukiiba unafanya nini? Unakamatwa, kwa sababu jezi zina serial number. Hata wewe ukiani hivi sasa hivi uchukue jezi ya Simba uianike, uchukue jezi ya Azam uianike, uchukue na jezi za timu zingine zote uzianike, jezi za timu 16 uzianike, alafu ondoka usiku, jezi ya kwanza kuijua ni jezi gani? Unajua hizi ni propaganda tu zinazowekwa, si umeelewa eh? Kwamba kwa sababu kuna timu zimeshindwa kwenda pre-season according to the money. So because when you talk about the pre-season you must have the money. You're going to spend the money. So that's why they talk shit like that. Sawa kwamba Simba wameenda kule wanafanya starehe, wana matumizi mabaya ya pesa. No, mchezaji akioga kwenye swimming pool sio anafanya starehe, ile ni aina ya mazoezi. Wewe sasa hivi nikikuchukua nikikuzamisha kwenye maji dakika zako tatu tu, you're going to get suffocation. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo unapomwona mtu anapokoga kwenye maji, yani yule anakuwa bora kuliko mtu anayekimbia anayezunguka uwanja. Si umeelewa? Lakini hii yote inatokana na nini? Na maneno ya watu kutoka na Simba imeenda pre-season nje ya nchi. Kule kuna mambo muhimu mengi. Pre-season ina mambo mengi. Kwanza inafanya recreation ya mchezaji. Mungu amekuumba, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajiumba tena upya. Si umeelewa eh? Unaweza ukawa na mental ability yako imeshuka, misongo ya mawazo inakuwa mingi, unaweza ukafanya vitu fulani ukafanya recreation ya kichwa chako ukarudi tena nini upya. Kwa hiyo mchezaji, ili kumuondolea mambo yote aliyofanya katika msimu uliopita, aanze msimu mpya vizuri, lazima uende pre-season.
Nowadays ndio maana unaona Liverpool wako Marekani, sijui nani wako Asia, sijui nani, kila mtu anaelekea kwake. Kwani Uingereza hakuna vifaa? Tuache ushamba. Umeelewa? Kwa hiyo sisi sio kwamba tumeimisi timu yetu, tumemisi kuona wachezaji wetu. Tushazoea sisi kuishi maisha ya Simba Simba na Simba yetu. Lakini sio kwamba tumeimisi Simba tu kwa sababu wao wameshindwa tu kuniuliza kwamba mechi zenu hazionyeshwi. Ndio ulikuwa unaelekea huko. Umeelewa? Ehe. Sasa unapofanya maandalizi ya kitu chochote inakuwa ni siri. Huwezi ukaingia leba kama wewe sio mwanaleba. Siri ya leba anayejua mwanaleba. Kule ni jandoni, watu kuna vitu wanafundishwa, kuna mbinu wanafundishwa, kuna maelekezo wanapewa. Huwezi ukaweka hadharani kwa sababu tayari tunajiandaa kupambana na maadui.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize.